Siasa za eneo la Mlima Kenya zikachukua mkondo mpya kuanzia leo baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuanza ziara rasmi ya kikazi kujaribu kurejesha upya hadhi yake kama jogoo wa siasa za ngome yake na kutoa mwelekeo kuhusu mchakato wa BBI. Katika siku ya kwanza ya mkutano wake, Rais alikutana na madiwani kutoka kaunti 10 za Mlima Kenya na kuahidi kuwa BBI itazingatia masuala ya ugavi wa rasilimali kwa mfumo wa mwananchi mmoja, kura moja, shilingi moja. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatuarifu zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta aliwasili mapema leo katika ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri, kwa ziara ya siku 4 katika eneo la Mlima Kenya itakayohusisha mikutano na viongozi wa eneo la kati, kupigia debe ripoti ya BBI na kukagua miradi ya maendeleo.
We had a chance to be taken through it. We had a chance to be explained to it exactly what it is, and more specifically, because we are having a conversation for the Mount Kenya region, what it means for us, the Mount Kenya region people.
We have not had copies of BBI delivered to the county, which is unlike the 2010 constitutional change where copies of the constitution had been distributed all over to the public.
Rais alifanya mkutano na wawakilishi wa wadi zaidi ya 500 waliokusanyika hapa na kuwaelezea manufaa yaliyomo katika ripoti ya BBI, hasa ugavi wa rasilimali.
Recognize the immense benefits the BBI portends for devolution, including increasing the revenue allocation to counties from 15% to 35%.
Kwa mara nyingine tena hatutaweza kuwa sisi ndio tunakandamizwa. Tumeona ya kwamba sisi wengi wetu wamekuwa kama punda. Sisi tunafanyia wengine kazi, wanalia migongo yetu. Kwa sababu unapata ya kwamba sisi ndio tunapata pesa zile nyingi, lakini zikija kugawa unapata hatuna.
Kando na hayo, katika mkutano huo wa Sagana, Rais alihakiki kuwa yuko imara uongozini na kwamba hatotishika na kauli za kisiasa za kumpinga, huku akidai kuwa Jumamosi atapokutana na viongozi wote wa Mlima Kenya atazungumza yaliyo moyoni mwake waziwazi kuhusu siasa za Mlima Kenya pamoja na faida ya BBI.
He tried as much as possible to avoid succession politics. He was clear that he is going to vacate when the time comes and he has no interest of coming back. So there was no succession politics.
Yote 9, 10 ni kuwa rais amesema kuwa ombi la wawakilishi wa wadi kutaka hiba ya gari kutoka kwa serikali litazingatiwa kwa haraka. Melita Oletenges, NTV.